Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo tunataka tuwaletee vitu vilivyotokea katika michezo na michezo gani inayotakiwa ichezwe siku ya leo. Na leo ni siku nyingine tena, siku ambayo ni siku tulivu, siku tulivu kwa watu wale wanaoweza kusikiliza maneno haya ya Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria TV. Tunaweza kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama kwa sababu tayari tumekuwa watulivu katika siku ya leo. Yeah. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo katika Fabidigo na BM Zakaria Online TV. Habari niliyokuletea leo ni habari nzuri na iliyotulia kabisa, habari ambayo ni ya sasa hivi na inatakiwa ifanywe sasa hivi, wala sitaki kupapasa macho. Leo ndo leo, msemaye kesho ni mwongo, au msemaye kesho ni mwongo, maana ya kesho hatuyajui, ila ya leo ndo tunayajua. Kuna taifa fulani inaitwa Liechtenstein. Leo ni mechi kubwa au mechi ya FIFA ambayo hiyo mechi inakuwa Taifa Stars wanaingia uwanjani kucheza na Liechtenstein, ambayo hiyo taifa linatakiwa leo wacheze mpira kati ya Taifa Stars ya Tanzania na Liechtenstein, ambayo itakuwa ni mechi ambayo ni nzuri na ya kufurahisha kwa sababu wengi wao ambao wanatakiwa kusikiliza hii michezo ni wale ambao wapenda michezo. Msizoee tu kusikiliza Simba na Yanga tu. Leo tunawaletea Taifa Stars. Taifa Stars akicheza na Liechtenstein. Liechtenstein ambao huo mchezo utakuwa ni mchezo utakaochezwa saa 11:30, saa 11:30, international friendly, yani kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini pia ni mechi ambayo inachezwa leo tarehe 26 2026 mwezi wa tatu. Ni mechi ambayo itachezwa katika Kigali pale Stadium, Kigali, wale wanaojua mambo ya Kigali, Kigali pale Stadium. Okay, ni mechi ambayo itachezwa na timu ya taifa na Steri Liechtenstein. Unajua ni kanchi ambako akafahamiki, hata wewe mimi unanisikia vile ninavyoongea, naongea kama vile sina meno, kwa ni kanchi ambacho wala akafahamiki. Hata wewe pia ukikasikiliza unaweza kusema ni nchi ya aina gani. Ni nchi kabisa ina bendera yake, bendera yake imejaa, ina wekundu na blue. Ni nchi ambayo inaitwa Liechtenstein. Ni nchi ambayo leo inacheza mechi ya kirafiki na Tanzania. Tanzania ikiongozwa na kocha Gamondi, ambapo leo ni mechi ambayo tunaangalia timu yetu ya taifa kwamba itafanya nini. Lakini pia Fabidigo TV tumeenda zaidi katika kuchambua huu mpira kwamba itakuwaje. Ya, tukiangalia soka la Tanzania kwamba limepanda kwa hapa, naongelea timu ya taifa kwa sababu timu ya taifa tulienda kule AFCON ambako tulicheza Morocco. Baada ya kucheza Morocco, timu ya taifa ikaweza kuingia katika hatua ya 16 bora. Hatua ya 16 bora tulitolewa na Morocco. Baada ya kutolewa na Morocco, Tanzania tukaonekana ni timu ambayo inaweza kupambana kwa sababu Morocco walitutoa kwa kimpira, kusema mpira tulionesha, yani Morocco walitutoa kama naitoa timu nyingine kwamba tulicheza nao mpira, hatukupaki basi. Na unajua kocha wetu Gamondi ni kocha ambaye sio mshiriki wa kupaki basi. Kwa hiyo basi leo naweza kusema kwamba kwa mchezo ambao wanaenda kucheza Taifa Stars, kwa jinsi Gamondi alivyoongea kwamba yeye anaenda kuonesha open football, yani kwamba mpira wa wazi, yani mpira wa kucheza, sio mpira wa kublock, yani mpira ule wa tunasema mpira wa kujidefense, yani kujilinda zaidi. Kocha Gamondi sio muumini wa kujilinda, ni muumini wa kucheza mpira. Ndio maana hata AFCON tulionekana tunacheza na Nigeria, tulipishana nao, tulicheza kwa akili. Tulicheza na timu nyingi kama vile Tunisia, tulicheza nao na tulipishana nao, na kama walitufunga Kimpira, sio kwamba kwa kuogopa, tulicheza mpira. Kwa hiyo basi leo Watanzania wote hapa, wa mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wote leo wanakuwa kitu kimoja. Tunavaa nguo ya bluu bahari au ya njano au nyeusi, kwamba sisi ni Watanzania wote tunaongea Kiswahili, watoto wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo tunaenda kushangilia timu yetu ya taifa ambayo itacheza na Liechtenstein ambayo hiyo ni mchezo wa leo. Timu ya taifa leo inaingia uwanjani na watu wengi wakiniuliza muda itakuwa ni saa 11:30 mchana. Saa 11:30 ni jioni, sio mchana, ambapo huo mchezo utaona mwenyewe kwamba Liechtenstein inaenda kucheza na Tanzania Taifa Stars, na kikosi naweza kukitabiri kidogo. Kikosi kinaweza kuwa namba 1 anaweza kudaka Aishi Manula, namba 2 ataweza kucheza Shomari Kapombe, namba 3 anaweza kuanza huyu mchezaji ambaye anaitwa Kibabage, namba 4 atacheza mchezaji Mwamnyeto, namba 5 atacheza Baka, namba 6 ananichezea huyu mtu anayetoka anaitwa mchezaji huyu kutoka Uingereza, huko wapi huko anachezea wapi huko Ubelgiji, huyu daga anaitwa nani huyu? Anaitwa yule namba 6 Tanzania. Nipo na mchambuzi hapa namuuliza namba 6 Tanzania yule anachezea Ubelgiji, yule dogo anachezea kushoto yule ya Mbappe anaweza kucheza namba 6. Namba 7 anaweza kunichezea pale mchezaji ambaye anaitwa Kibu Dennis. Mimi hapa nampanga Kibu Dennis leo. Namba 7. Namba 9, namba 8 sasa. Namba 8 atacheza Yusuf Kagoma. Namba 9 atacheza mchezaji huyu hapa, huyu mchezaji nani huyu? Namba 9 wa Tanzania huyu, namba 9 pendwa huyu anaitwa nani huyu? Dogo mdogo mmoja hivi. Namba 10 atacheza nani huyu? Hapo namba hizo nimeshindwa kuzitaja na maana utabiri wangu umeenda kombo hapa sijui, lakini zile hizo zitabiri zile zitacheza. Kwa hivyo ndio kikosi ambacho kitacheza, kwa sababu kwamba zile namba ambazo nimeshindwa kuzitabiri sio kwamba nimeshindwa wachezaji, lakini naangalia upepo wa Gamondi atamwanzisha nani. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.